Habari ya muda huu mpenzi mfuatiliaji, msikilizaji na mtazamaji wa Afro-voice TV mahali popote ulipo. Mimi ni yule yule mwakilishi wa Afro-voice TV kama unavyoniona Ray wa Mwanya au Rehema Mutiki, unanisikiliza nikiwa ndani ya Afro-voice TV. Yes, leo ni siku moja kitofauti sana, ni siku moja ambayo naweza nikaiita ya namna nyingine ni siku ya upako. Ya tutakwenda kuzungumza na dada yetu mtumishi wa Mungu nabii ambaye si mwingine ni mtumishi Anna kutoka USA. Siku ya leo tutakwenda kuzungumza naye, labda kuna yale ambayo wago unajiuliza kutoka kwake, utakwenda kuyajua zaidi kupitia Afro-voice TV. Nafikiri yeye ni dada ambaye yuko maarufu sana zaidi sana kwenye mtandao wa TikTok, lakini ni mtu maarufu kwenye mtandao wa TikTok, lakini siku ya leo itakuwa ni mara yake ya kwanza kabisa tunazungumza naye, hivyo kuna mambo mengi ambayo watu pengine wanajiuliza atakwenda kuyajua kupitia sisi.
The future is here.
Halo.
Hello.
Shalom shalom dada.
Shalom.
Ya mimi ni Ray wa Mwanya, niko ndani ya Afro-voice TV hapa. Sijui unaendeleaje?
Tunamshukuru Bwana, sisi tunaendelea vizuri kabisa.
Okay. Labda kabla ya kuendelea tungetaka tujue kwa sasa unapatikana wapi?
Mimi naishi USA, niko kwa state ya Iowa.
Okay. Ndiyo.
Ndiyo, ndo kwenye napatikana hapo.
Okay, na hapa nimekutambulisha kama mtumishi Anna, labda majina mengine au majina kamili unaitwa nani?
Ndiyo, mimi kwa majina ninaitwa Anna Mausa.
Ndiyo. Okay.
Jina langu la pili, lakini majina ya kuzaliwa ambayo wazazi wangu wamenipaga yalikuwa Situ.
Ndiyo. Okay. Na katika majina yako mengine ambayo tunasikia mitandaoni au mitaani, tunasikia ile ya Sitre Pai au Tre Tre. Labda kwa upande wako unapoitwa hivi waga unajihisi vipi?
Huwa namshukuru Bwana kwa sababu pale wanaponiita hayo majina kweli hayakwagi yananisumbua kwa sababu hayo majina sio hata majina, hizo ni lugha za kiroho ambazo Mungu amenipa sasa.
Ndiyo. Ndiyo. Okay. Ndiyo.
Lakini kwa sasa hivi hizo lugha tena haziko tena na mimi, Mungu amenipa lugha nyingine tofauti.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hizo lugha umezipewa ili wewe unazungumza na nani au kipindi gani?
Hizo lugha kama ulivyosema umezisikia mtandaoni, hizo lugha manake ni za kiroho.
Ndiyo.
Nilikuwa nafanya nikijazwa, manake hizo lugha naziongea wakati niko kiroho, sio eti kama nilikuwa naziongea eti kwa mambo kwa maisha yangu ya kawaida.
Okay. Ndiyo.
Sasa nikiwa nazizungumza wakati niko kiroho, ninakutwa Mungu ananifunulia mambo, manake hizo lugha zilikuwa, kwa sababu sasa hivi sina nazo, kwa hiyo nitasema zilikuwa zinanipa nguvu ili nipate kutabiria watu.
Ndiyo. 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 Okay. Yes, labda hapo uliposema kwamba hizo ni lugha ambazo uwaga unazitumikisha ukiwa kiroho. Sasa wewe kama wewe ukiwa kama hauko kiroho kwa muda huu, uwaga unaelewa vipi kama hizo ni lugha zako?
Ya, ni lugha zangu kwa sababu si niko kiroho. Sasa nikiwa kiroho zinafika zinanijia.
Ndiyo.
Ya, sasa zikinijia hivyo pia Mungu anafika ananionyesha mambo ama anafika ananionyesha vitu kwenye maisha ya watu. Kwa kusema nione maisha yako mkiroho, inabidi ninene kilugha sana.
Okay. Ndiyo. Yes. Na umesema kwamba
Ndo hivyo ndo nilikuwa ya.
okay, asante. Umesema kwamba sasa hivi umeshabadilisha lugha au ndo hilo jina la Tre Tre Si Tre Pai. Labda kwa sasa hivi umeshakuwa na lugha gani?
Mimi sikubadilisha lugha, ila ni Bwana Yesu Kristo aliyenibadilisha.
Ndiyo. Okay.
Ya, kwa hiyo lugha ya mpya Hainijii kwa sasa hivi kimnamna, kwa sababu tena siendi mitandaoni kutabiri.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii lugha ya mpya huwa inanijia pale ninapokuwa naomba, nikiingia kiroho, hiyo lugha ndio inanijia, ama nikiwa nikihudumia watu.
Okay. Okay. Yes.
Lakini kwa sasa hivi sihudumii watu sana kinamna ya kutabiri, na ndio maana hakuwezi kuwa namna nije kukuambia inasema hivi na hivi, juu hiyo ni mambo ya kiroho, inabidi niwe kwenye maombi ili nipate kuiongea hiyo lugha.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Okay, asante sana dada. Labda ya tungetaka tujue kwanza dada Anna, kama dada Anna, uligunduaje kama una kipaji cha kuwa nabii?
Sawa, asante. Ndiyo, hicho kipaji ni kama nimezaliwa nacho, kwa sababu maandiko yanasema kama Mungu anatujua wakati hata hatujakuwa kwenye tumbo za wazazi wetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo karama ya unabii nimezaliwa nayo, kwa kumaanisha kama hiyo karama ilikuwa na mimi muda wote.
Okay.
Sasa wakati nilipata wokovu na kuanza kumtafuta Mungu, ndio sasa ikafika inaamka ndani yangu. Sasa niliamini kama niko na hiyo karama, kwa gisi Mungu akaanza kunionyesha vitu, na nikiwaambia hao watu wewe maisha yako hivi na hivi na hivi, na wanakubali, na Mungu ananiambia, maanake ninasikiaga sauti ya Mungu, niko na sauti ya Mungu.
Ndiyo.
Sasa Mungu akiniambia eti ambia huyu mtu hivi na hivi, na nikiwaambia na wanasema ndio, hiyo ni kweli. Kwa hiyo ninaamini, kumbe nafika naamini Mungu ambaye anazungumza nami ni Mungu wa kweli. Sasa huyo unabii sio eti kama mtu alikuja kuniambia wewe ni nabii ama nini, hiyo naijua tangu hata bado sijazaliwa tumboni kwa mama yangu.
Okay. Umesema kwamba wewe ulizaliwa na kipaji cha unabii, lakini ulikuja kugundua nyuma. Okay? Na kipindi ulikuja kugundua kama una kipaji cha unabii, kwa upande wako ulichukuliaje? Labda ulihuzunika au ulifurahi?
Hauwezi ukahuzunika, unajua hiyo ni karama kubwa sana, na tena ni karama ya viwango vya juu kwa kupitia kama ina changamoto nyingi, kwa sababu changamoto ambazo ninapitia kwenye hiyo karama ni wengi wananipinga, wanasema eti kama ninatabiri vitu vya uongo ambayo sio kweli, kwa sababu mimi sidhani kama Mungu aliyetuumba anaweza akazungumza nasi kwa njia ya uongo.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Okay.
Sasa siwezi nikahuzunika, yote nampa Mungu shukran pale ninapotabiri, alafu mtu anasema nimetabiri kitu cha uongo ambayo sio kweli.
Okay. Yes.
Ya, lakini hiyo changamoto kwangu ni sio kitu kikubwa. Ninafurahia huyu karama, na ndio maana ninahuzunika kwa muda huu, kwa sababu tena sitabiri sana, kwa sababu nilimwambia Bwana karama yangu inapigwa vita, so anitumikishe kwanza, anitengeneze kinamna ambayo huduma yangu itapata kuheshimiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Okay, sawa, tunajua manabii ni wengi na kuna wale ambao wanaweza kufanya kazi kanisani, hata nyumbani kwenye vyumba vya maombi. Kwa nini wewe dada Anna uliamua kuwa unafanya unabii wako kupitia mtandao wa TikTok?
Ndiyo, mimi nimefanya unabii wangu kwa mtandao wa TikTok kwa sababu Mungu amenituma TikTok.
Ndiyo.
Sasa mimi nilianza hiyo karama ya unabii mwezi wa 9, right? Lakini nilianza kuombea watu wakati nilipata Roho Mtakatifu ambaye ilikuwa ni mwezi wa 7.
Ndiyo.
So wakati nilipokea mwezi wa 7 nikimaanisha mwaka jana.
Yes.
Wakati nilipokea huyo Roho Mtakatifu, Mungu akaweka karama ndani yangu, akaweka karama za kuhubiri, akasema pia nenda TikTok uanze kuombea watu. Sasa nilivyoanza kwenda TikTok kuombea watu, nikaendelea hivyo. Sasa wakati naombea watu, Mungu pia akafika anaamusha juu bidii ambavyo niko navyo na Bwana, akafika anaamusha karama, na ndio hivyo. Na hiyo ya kutabiri pia nikajikuta imeegamia huko kwa TikTok, kwa sababu huko ndo kwenye nilianzia huduma yangu.
Ndiyo. Ya, bila kwenda mbali dada Anna, tunajua kila kitu ambacho Mungu waga anakifanya kwa mtumishi wake, waga anakifanya kwa malengo. Je, wewe uligundua ni lengo gani ambayo Mungu alitumia ili akutume wewe kwenye mtandao wa TikTok?
Ya, lengo ziko nyingi sana. Mungu anataka kupitia mimi, Mungu anataka watu waokolewe.
Ndiyo.
Ya, kupitia mimi Mungu anataka watu wafunuliwe vitu, kwa sababu pale unapotabiri unataka ufunulie mtu maisha yake ya baadaye, ama unataka ufunulie mtu kumkomboa atoke kwenye giza na aje kwa nuru, ama unaweza kumtabiria mtu kitu ambacho anataka apitie, unamwambia toka huko, huko sio sawa.
Ndiyo.
Si unaona kama utabiri wangu sana ulikuwa unaegamia kwa wanandoa, kwa sababu Mungu alikuja kunifunulia kama kuna ndoa nyingi sana hazitoki kwa Bwana.
Ndiyo. Yes. Yes.
Unaona, kuna watu wengi wanaishi pamoja lakini hawajafunga ndoa.
Ndiyo.
Kuna watu wengi wanaishi pamoja hawajakabidhi ndoa zao kwa Bwana. Sasa Mungu alinituma niwaambie hivyo vitu na ili wapate kutengeneza, ama zingine ndoa zifike zinavunjika kwa sababu hazitoki kwa Mungu.
Ndiyo.
Na chochote kile ambacho hakitoki kwa Mungu hakiwezi kikadumu.
Okay.
Sasa hapo ikakuja kuwa changamoto kwangu, eti kama mimi navunja ndoa ambayo sio kweli, ila leo ilikuwa ni sauti ya Bwana.
Ndiyo. Okay. Okay, asante sana. Kwa jambo kama hilo, mimi naweza nikasema tu pole sana kwa changamoto, lakini pia ongera kwa kazi.
Amen, asante sana.
Asante sana. Ya tulitaka tujue kitu kingine kwa sababu waga wanasema kwamba nabii hana heshima kwao. Lakini hiyo heshima itakuja kutokana na kitu ambacho umekifanya kwa watu.
Ndio.
Sasa nitaka nijue kuanzia ulivyoanza unabii wako mpaka sasa ni kitu gani ambacho umeshakifanya ili watu wakuaminie kama kweli dada Anna anaongozwa na Mungu?
Ndiyo, kama ulivyosema nabii hana heshima na hana heshima kwao.
Ndiyo.
Mimi huduma yangu haipingwi na watu wote.
Yes.
Wanaopinga huduma yangu sana ni watu ambao hawamjui Mungu, ni watu ambao sio Wakristo, ni watu ambao hawako kiroho.
Okay.
Hapa nikiweka dini tofauti, nikiweka Waislamu wanapinga, nikiweka Wakatolika, nikiweka manake dini, manake watu wengi ambao wanapinga ni wale watu ambao hawajamjua Mungu kiuzaidi, lakini ambayo wanasapoti huduma yangu, ambao wanaona vitu ambavyo ninafanya ni vya muhimu, ni Wakristo ambao wanamjua Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa kujibia swali yako, naweza nikasema watu wanakuja na maushuhuda kama gisi nilivyosema, mimi naombeaga watu.
Ndiyo.
Kwa hiyo pale napoombea watu, watu wanakuja na kusema eti kwa sasa hivi nimepona, kwa sasa hivi nimepata kazi, kwa sasa hivi mambo yangu yanaenda vizuri.
Ndiyo.
Haviwezi tu vikaonekana juu utakuja kujua mtu amezungumza pale ambako na vinaweka public, lakini mtu anakuja kuniambia private, hauwezi ukajua.
Ndiyo.
Ila kuna watu wanakuja na wanashukuru kabisa, wanasema maombi yako yamenisaidia. Lakini kwa ngambo ya utabiri, kuna watu wengine kama ulikuwa unanifuatilia, kuna watu wengine walikuwa wanasema ndio, hiyo ni kweli, na wengine wanasema hiyo ni uongo.
Okay. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa wamoja wanakubali na wengine wanakataa.
Ndiyo.
Sio eti kama utabiri wangu ulikuwa wa uongo eti watu wote, hapana. Kuna watu wamoja walikuwa wanasema ni kweli na kuna watu wengine wanasema ni uongo.
Ndiyo. Okay. Na labda tungetaka tu
Kwa hiyo ninaponya, nimepewa hiyo karama ya kuponya.
hongera sana.
Asante.
Okay, labda tungetaka tu tujue kidogo hapo ulivyosema kwamba kuna watu wameshashuhudia kama wewe kweli una Mungu wa kweli na mambo unayoyafanya ni ya kweli. Labda ni watu wangapi ambao wameshakuja kushuhudia?
Ni wengi sana, wengi.
Okay.
Maana naweza siwezi nikahesabu hata namba, ni wengi kabisa, kwa sababu ni watu wengi wananifuatilia. Ya, na mtu akifuatilia mtu manake anaamini ana kitu gani ndani yake. Hauwezi ukafuatiliwa na mtu kama mtu wa amini. Kuna wengine ambao wako kufuatilia kwa lengo lingine, lakini ambao wananifuatilia na kunifuata inbox wanasema oh, nilipenda hichi na hichi, nisaidie kwa maombi, au manake wanaamini niko na Mungu, na mimi siwezi nikakataa kuombea mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo wakinifuata nikiwaombea, wanakuja na ushuhuda, wanasema oh, maombi yako yamenisaidia, ama neno lako, nikiwapa vitabu vya Biblia, soma hiki kitakusaidia sana sana. Napendaga Zaburi, nikiwapa nawaambia weka tu na imani, wakienda kusoma na unakuta kabisa wamebarikiwa kimnamna, wanakuja na shukrani, watakuja kuniambia mimi tu, hawataambia watu wote.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Labda tofauti na unabii au kazi ya unabii ambayo wagu unaifanya sana pale TikTok. Tungetaka tujue dada Anna ni mtu gani, labda ni mtu iko na kazi au iko na watoto, tungejua.
Maisha yangu ya kawaida, mimi ni mtu tu kawaida.
Ndiyo.
Nina watoto wanne, mimi ni single mother, sina mume.
Ndiyo.
Ya, na nina kazi kwa sababu kwenye hii nchi ya Marekani hauwezi ukaishi bila kazi.
Ndiyo.
Sasa ukisema eti kama usiishi bila kazi unaweza ukafukuzwa ndani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa inakuwa inanibidi tu nitumike, so natumikaga. Lakini wakati nilikuwa na tabiri juu nilikuwa napambana na roho tofauti, kuna namna kabisa nilisimama hata kutumika kazi, kwa sababu ilikuwa ni kazi kubwa, so ilinibidi sana nikuwe kiroho sana ya.
Okay. Ndiyo.
Lakini kwa sasa hivi ninahubiri sana kuliko kutabiri.
Okay. Okay, sawa. Labda hata kama uko hauko sana kwenye TikTok kama zamani, lakini kuna muda unaochukua unakaa TikTok kuhubiri neno la Mungu, lakini pia kipaji cha unabii kinaendelea kwako. Na umesema kwamba una watoto lakini pia una kazi. Sasa swali ni hivi, una manage muda wako vipi kufanya mambo kama hayo? Labda kupambania watoto wako, kufanya hiyo kazi, lakini pia hiyo kazi ya unabii. Una manage muda vipi sasa?
Si unajua maandiko yanasema eti kama kwa Mungu yote yanawezekana.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kama ni kwa uwezo wangu, ila ni Mungu yeye ndo ananisaidia, ninaweza yote.
Okay.
Kwa sababu sio kitu rahisi, lakini juu ya Mungu ameniita, nina wito wa Mungu, inabidi tu nifanye kazi hiyo.
Ndiyo.
Inabidi tu nikuwe na ubiri, nitabiri, nishughulikie watoto, niende kazini. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Sina maanake hakuna hata kimoja kitu kinanizuia nisiendeleze kazi ya Mungu.
Ndiyo.
Yeah.
Mimi sitachoka kupatia tu pole kwa changamoto, lakini pia ongera kwa kazi.
Amen. Asante.
Okay. Ninachokijua dada Anna ni mtu ambaye unazoea sana mitandao. TikTok, Facebook, lakini pia kama kuna mitandao mingine ambayo unaitumia, nafikiri ni hivyo. Sasa swali ni hivi, dada Anna, ni vitu gani ambavyo umeona vimeharibu vijana wetu kupitia mitandao siku hizi?
Ya, vitu ambavyo vinaharibu vijana sasa hivi ni kwa sababu wanatekwa na shetani.
Ndiyo.
Unaona, manake wengi kabisa wajielewi. Kwa hiyo siwezi nikawahukumu kwa sababu na mimi nilikuwa huko. Na mimi nilikuwa huko kwa ulimwengu.
Ndiyo.
Na wakati nilikuwa huko kwa ulimwengu nilikuwa sijielewi.
Yes. Ndiyo.
Sasa vitu ambavyo vinafanya vijana wengi waharibike ni kwa sababu wametekwa na shetani.
Ndiyo.
Kwa kusema sasa wao watoke huko, inabidi wamtafute Mungu. Na ni changamoto sana kwa wao kutafuta Mungu.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu wako wanajiweka kwenye makundi ya watu ambao sio sahihi. Kwa kusema eti kama wajikute wako kwenye, wajikute wameachana na hayo mambo, inabidi wakuwe na watu wazuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Manake wanahitaji msaada, watoke manake watoke kwenye watu wabaya, kwa sababu kama watakaa kwenye watu wabaya wataendelea tu kuharibika kwenye mitandao, kwa sababu mitandao sasa hivi imeharibika, watu wanaona vitu vibaya. Sasa kama unaangalia vitu vibaya na kama una mshauri mzuri kwenye maisha yako, hakuna namna, hakuna namna ya kutoka huko.
Ndiyo, ndiyo.
So ni maombi, kuwaombea tu.
Ndiyo. Ndiyo. Labda una jambo lolote la kuwashauri kwa ufupi?
Jambo langu ni kama wamtafute Yesu.
Ndiyo.
Manake hakuna furaha yoyote ambayo utapata kwenye huu ulimwengu wa shetani. Shetani anafanya kazi masaa 24, manake huyu ulimwengu ni wa shetani. Na ndio maana maandiko yakasema eti kama ukipenda dunia na mambo yaliyomo katika dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
Ndiyo.
So kwa kusema eti kama uokolewe na Bwana, inabidi kila kitu kiache.
Ndiyo kabisa. Ndiyo.
Inabidi uone mambo ya ulimwengu kabisa ni ubatili, ni ubatili. Kwa hiyo ninawashauri vijana, wa baba, wa mama, wa kaka, Wadada, achaneni na mambo ya ulimwengu.
Ndiyo. Yes.
Hivi vitu ni ubatili, na furaha ya kweli inatoka kwa Mungu. Hakuna furaha yoyote ambayo utapata kwenye ulimwengu, hakuna.
Amen, amen.
Na ndio maana mnakunywa mapombe, na ndio maana kuko kukunywa mapombe, mausherati, mnafanya vitu visivyoeleweka juu unakuta kichwa kinachanganikiwa.
Ndiyo.
Lakini kama kichwa chako kinatulia, hauwezi ukafanya hiyo mambo ya anasa.
Ndiyo.
Sasa kwa kusema eti kama umuone Mungu, kwa kusema eti kama sasa utulize kichwa chako na ujisikie uko na amani, inabidi tu ukae pamoja na Mungu. Hicho ndo nitawashauri, wamtafute Mungu, wamtafute Mungu, wataona mabadiliko kwenye maisha.
Ndiyo. Asante sana. Asante sana kwa ushauri wako.
Sawa, asante.
Labda tofauti na hayo yote ambayo tumeyaongea, una jambo lolote la kushare na watu wanaotusikiliza kwa muda huu?
Hapana, ila nitasema asante sana kwa kunitafuta, asante sana kwa kuwa nami, kwa kushirikiana nami.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na pia ningetaka tu kusema tu watu endeleeni tu kunifuatilia. Mimi siwezi nikasema eti kama nifuatilie eti juu niko mwema, hapana.
Ndiyo.
Ninatoa injili ya Bwana. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu kinaweza kuja kuwasaidia baadaye.
Ndiyo.
Hicho tu ndo malengo yangu ya kuleta watu kwa Yesu, na baada ya yote tufike tunaenda mbinguni sisi wote. Kwa hiyo asante sana TV ya Canada.
Amen. Yes.
Mubarikiwe na Bwana.
Amen, amen. Nilikuwa nimesahau kitu cha mwisho. Samahani sana.
Hakuna shida.
Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na tunapoongea na mtumishi wa Mungu lazima tumalize kimungu. Ya labda una andiko lolote ambalo unaweza ukatuambia kama jambo la kwaheri kwa kuagiza kwa watu.
Ndiyo, mimi sitakuwa na andiko lolote, ila tu ninapendaga sana vitabu vya Zaburi.
Ndiyo.
Hivyo ndo ambavyo nitakuachia wewe mtangazaji wa Mwanya, dada Rehema, na pia kaka yangu na wote ambao wanatusikiliza sasa hivi.
Asante sana. Ndiyo.
Manake pitia, ukikuwa unapitia changamoto na ukitaka shetani asiwe na mamlaka kwenye maisha yako, wala pale shetani anapokutupia vitu vibaya eti vikusumbue, nenda kusoma Zaburi 91.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo ni ulinzi tosha. Zaburi 91, na nitasoma hii ya 35, watu wajue kama hivi vitabu nikisema hivi ninamaanishaga juu vinakuaga mkichwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nitaenda kusoma hichi cha Zaburi 35 kama wimbo, kama mtaniruhusu.
Ndiyo.
Lakini
Hakuna shida.
ndiyo ya 35 inasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki wapige wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafedheheshwe wanaonizulia mabaya, wawe kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana akiwaangusha chini, na njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu.
Amen.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana dada.
Amen.
Mama mtumishi, ubarikiwe sana.
Amen, amen, amen.
Asante sana kwa muda wako.
Sawa sawa.
Nikutakie tu uwe na siku njema na Mungu akubariki.
Amen, amen, na nanyi pia huko. Amen.
Asante. Yes, watazamaji wetu mmekwenda kusikia leo tulikuwa na siku moja ya kiutofauti sana. Tulikuwa kuzungumza na mtumishi wa Mungu, si mwingine ni Sitre Pai, dada Anna, mtumishi ambaye yuko popular sana TikTok. Fuatilia Afro-voice TV, unajipatia taarifa tofauti na kuwajua watu kutoka sehemu mbalimbali. Mimi si mwingine ni Rema Mutiki au Rei wa Mwanya. Nyuma kamera tulikuwa na Frankie Production. Bye bye.